Lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, injinia ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka? Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa. Mmefurahi watu wa Kapseret? Watu wa bodaboda muko? Bodaboda muko? Mama mboga wako? Muko area? Nataka nishukuru tena. Mkiona ya kwanza mimi nimefurahi sana. Mnajua hii empowerment tumepanga kwa muda mrefu. Tumepanga kwa zaidi ya miezi 2. Na leo imetimia. Si ndio? Tuko hapa na bodaboda. Tuko hapa na mama mboga. Tuko hapa na wazee. Kila mtu tumeinclude kwa hiyo empowerment. Tuko na kila kitu pale. Tuko na watu wa saloon, tuko na watu wa kinyozi, tuko na watu wale wa hustle wa maziwa, tuko na watu wa matatu, tuko na kila mtu. Lakini nataka niseme hivi. Ichung'wah, asante sana kwa kufika, kwa sababu najua tulianza hii empowerment na wewe na hiyo timu yetu yote, tumezunguka, nafikiri tunaelekea empowerment ya 30. Na hata tukiongea hivi, DP yako huko Machakos, na mnajua Ichung'wah pia anaenda kumuunga. Tumesema William Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa, lakini hii ndogo ndogo watu wachie. Ama namna gani? Si hii ndogo ndogo tunatosha kufanya? Na mimi nataka niseme hivi, mimi nimefurahi sana wamama wetu wa soko, especially wa hapa Kapseret. Unajua ile soko tunajenga pale, tuje tukazindua na governor wetu pale center. Tumesema kabla hiyo soko ikuwe tayari, tunataka tuwatafutie pesa kidogo. Na tulisema hivi, kama wewe uko unauza mboga ya 5,000, tunakuongezea 5,000. Kama wewe unauza 10,000, tunakuongezea shilingi 10,000. Lakini nataka msikize. Niko na marafiki. Mimi na marafiki zangu, especially marafiki zangu kutoka Tanzania. Niko na rafiki yangu anaitwa Rostam. Ni mwanabiashara mkubwa na ni rafiki yangu sana. Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul. Ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuwaongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu wanne. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, injinia ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka? Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu? Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze? Si lazima, si mlinipatia niende niunganishe mawaya? Mawaya imeingiana ama haingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa, utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana, ni mpole. Chagua mtu ako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko, yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million, si ndio?
Na tunataka tuchange pesa ingine zaidi ya milioni 30 ya mama mboga wetu wote. Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa. Mmefurahi watu wa Kapseret? Watu wa bodaboda muko? Bodaboda muko? Mama mboga wako? Muko area? Nataka nishukuru tena. Mkiona hiyo matatu mbili tumenunua pale, ni kwa sababu kuna timu mbili wa bodaboda waliweza kusanya pesa yao kwa bodaboda kidogo kidogo kwa sacco mpaka wakanunua matatu. Na wakati walinunua matatu, mimi nikawaambia, kwa sababu nyinyi mnajua maana ya hustle, penye mimi nilianzia. Ile timu itanunua matatu ya bodaboda, mimi nitanunulia matatu ingine ya pili. Na ndio unaona hiyo matatu mbili ni ya wajamaa wa hapa nyumbani, wakiongozwa na huyu Hillary. Huyu ndio aliniambia tumenunua matatu, nikamwambia watanunulia matatu. So, msikuwe na wivu, muende mjikaze. Kila mtu ajikakamue. Sawa sawa? Kila mtu ajikakamue. Na mwenye hatapata leo, atapata kesho. Tunakubaliana namna hiyo? Wangapi wamefurahi? Hebu nione kwa mikono wenye wamefurahi. Kwa sababu ya muda, na hawa wageni bado wanaenda safari, na tuko na wageni wengine wanakuja. Hatutaki mvua itupate hapa. Nataka nichukue fursa hii nimualike rafiki yangu anaitwa Betty kutoka kaunti ya Murang'a. Mnajua Betty Sawa? Kubora wageni toek, mnajua Betty Sawa? Somonguze soro. Karibu Betty.
Amenituma na shilingi 300,000.
Na Kiborek ameweka kwa account shilingi 200,000. Hiyo inakuwa 500. Bas. Haya. Wanabiashara wote wakuje.
Niko na 100 ya
Haya, ngoja, ngoja wewe. Ngoja.
100 ya Mheshimiwa Irene Njoki na Halima Abdul.
Haya. Umekuja haraka, nani alikuita? Huyu jamaa ni rafiki yangu sana. Ametumwa na Mheshimiwa Halima, mwenye alikuwa amesimama Rafin, na shilingi 100,000. Na pia Irene wa Bahati, mjumbe wa Bahati, ametumana pia shilingi 100,000. Asante sana, my friend. Wanabiashara wote, kujeni hapa. Usisiasa kabisa. Mongalala, yani matko tuakeji. Ango, wewe wacha hiyo kitu yao kwanza. Shh. Angot komoro baje, kisire akwek mbaya sana. Kisire kerani. Kinu konyo yom yeng yu yo en. Wadosi, wadosi wote wakuje. Wadosi wakuje hapa. Wanabiashara wote wakuje hapa. Hata kama ni pesa mnatuletea, si muharakishe, kwani mnataka kututisha? Marafiki wangu wote wakuje. Wakuje haraka haraka. Songeni mbele. Haya, wapi watu? Ngobwa hapa, si mkuje. Wewe Bobo. Tembeeni, tembea, tembea. Hata mawakili, kujeni wote. Haya. Umekuja wote? Tuendelee. Haya. Nataka nipatie tu watu wawili wawawakilishe.
Ama tuchukue pesa kwanza? Tuchukue pesa kwanza? Haya, wamesema tuchukue pesa kwanza. Nyinyi tutakosana na nyinyi leo. Haya, tuanzie kwa Jose. Jose Chepkilot mwenyewe, shilingi 50,000. Mose jirani, shilingi 50,000. Jirani hapa Arap Sisei, shilingi 100,000. Saddam, mtu wa South Africa, shilingi 100,000. Willy kutoka hapa nyumbani jirani, shilingi 10,000. Rafiki yangu, sitaki kusema jina, shilingi 500,000. Huyu mtu mnajua eh? Shilingi 20,000. Sami, shilingi 50,000. Songo, shilingi 100,000. Devi, shilingi 30,000. Chemeli mwenyewe kutoka Kapsabet, shilingi 100,000. Plus Daughters of Zion. Na cover vera. 150 akwek tugul. So daughters. Chair lady wa Daughters of Zion, shilingi 150,000. Hey, Vuvuzela, bodyguard yangu, shilingi 50,000. Ehe, kujeni namna hiyo. Tumefika wapi? Karibu tufike heavyweight. Haya. George, shilingi 10,000. Isaac, alikuwa bodyguard yangu zamani, shilingi 100,000. Bottom up. Eh? Yuri Fashion and Design, shilingi 200,000. Maraswa, shilingi 40,000. Nyakweba kutoka Kisii, shilingi 50,000. Huyu jamaa Ben One kutoka hapa jirani nyumbani, shilingi 100,000.
Inga Royal Kings, 20,000.
Oh, Inga Royal Kings, shilingi 30,000. Engineer Mbai, rafiki yangu, shilingi 200,000. Huyu jamaa anatoka kule Taita Taveta, shilingi 10,000. Ken Kisumu Dala, marafiki yangu kutoka Kisumu Dala, shilingi 150,000. Humphrey Mchuma ni jamaa wangu sana, amenisaidia ile maneno ya Kaptengelei huko kwa ile nini yetu ya Ngeria huko, shilingi 250,000. James Ogaga, rafiki yangu sana kutoka Kisumu Dala, shilingi 100,000. Mama wetu, mama wangu ametuletea shilingi 10,000. M-Pesa. Imepeleka ya mama. Haya. Ifa, rafiki yangu sana, shilingi milioni 1. Chairman Kiprop, mtu wangu wa mkono, shilingi 500,000. Ngumora waje, koyaje bichuto sana ne. Huyu mtu mrefu, Sarasar. Arni nekoi ni. Ungorgoroite. Na kole. Lakini makiname keswek nito. Ametuletea shilingi 10,000. Haya. Ongen mashambani. Pano. Pano. Kapseret yu. Ametuletea shilingi milioni 1. Asante sana, my brother. Ehe.
So tano iko pale.
Hawa, hii ni familia moja hii. Na ni marafiki yangu sana.
Mliona pale nilikuwa nimeenda kufanya harambee ya kanisa huko Githunguri. Mr. and Mrs. wametuletea shilingi 500,000. Kitau, nimeshukuru sana. Ehe. Wewe mtu ya dollars. Wewe nani Manu, leta 100,000 hapo nisaidie hii mtu. Kaa kando kwanza. Hata kando kidogo. Leta dollars, ni utaka kupatia watu wa dollars wafanye. Haya, Kilibert naye. Huyu jamaa ni mtu wangu wa nguvu sana. Shilingi 150,000. Yeah? Mandela Toyoi, shilingi 10,000. Jeff kutoka Kisumu Dala, shilingi 150,000. Haya, huyu mtu wa Mount Elgon anaitwa Evans, tunafanya kazi pia na yeye, shilingi 100,000. Huyu jamaa anaitwa Bobo kutoka Kisii, na tunafanya naye pia kazi, shilingi 100,000. Elijah rafiki yetu pia tunafanya kazi pamoja kwa Mombasa, shilingi 100,000. Mr. and Mrs. Huyu ni Mrs. Bobo. Ogere ogera konyek che ule chebestab chito ni. Ogirite ni tataketu haina aone chibokol. Ametuletea shilingi 50,000. Asante sana. Huyu jamaa ni rafiki yangu, shilingi 50,000. Daktari. Haya, huyu ni mtu yangu ya mkono pia anaitwa Ndung'u na Karis ule wa Kettle House. Ndung'u shilingi 50,000 na Karis shilingi 50,000. Inakuwa shilingi 100,000. Peana kwa M-Pesa pale. Daktari Dr. Maina shilingi 100,000. Gladys 10,000. Hawa ni hustlers wangu. Chepkam, ongen Chepkam eh? We. Pato teptebi oi. Tomo ngongon senyo ro. Chepkam shilingi 10,000. Ako boisie metit. Ehe. Haya, huyu mheshimiwa. Ongen mheshimiwa ine? Sibora Kering. Mi ak timit kaba Daughters of Zion, lakini amesindikisha pia hawa na shilingi 50,000. Iwaite kwenye M-Pesa. Huyu pia mtu wangu wa mkono. Barno, shilingi 50,000. Lowoi aliyekuwa majority leader. Siku hizi ni mdosi huko Nairobi. Ofisi yake iko OP, hata kwa access ni shida. Shilingi 100,000. Dr. Kipkurgat mwenye alikuwa MD wetu hapa Rivatex. Sasa yako Kaimosi huko, yeye ni mdosi. Shilingi 100,000. Makre kutoka Nairobi, rafiki yangu sana, shilingi 30,000. Wakili yenye zamani nilikuwa nikishikwa anakuja kunitetea, shilingi 50,000. Wangoro Mwangi shilingi 30,000. Wakili mawakili wangu shilingi 30,000. Wakili pia wa hapa nyumbani Balangas shilingi 30,000. Murgor shilingi 20,000. Wakili shilingi 30,000. Huyu ni wakili wangu Eldoret. Wakili Njogu shilingi 30,000. My friend Terry shilingi 20,000. Dan ameweka 10 M-Pesa na 10,000 ingine 20,000. Ehe. Comrade rafiki wangu shilingi 10,000 ananipenda bure. Chiwawa mtu yangu ya mkono shilingi 20,000.
Kemboi 20,000. Na yeye 3,000, nakuwa 23,000. Peana pale. Ehe. Huyu pia tunafanya kazi naye kwa ofisi. Eh? Anaitwa Joyce. We. We. Matinye chi. So boisie metit. Joyce ametuletea shilingi 200,000. Umoro bakini la kushuta, yani wale kwa yaro chepkondok. Our director Chebogos mwenyewe ametusupport from 2013 mpaka saa hii shilingi 100,000. Okay, Chebogos. Ehe. Team ya ofisi yangu ya hapa Kapseret wakiongozwa na Amo na Kabianga na hii timu yote, shilingi 170,000. Asante sana. Wanasindikisha na 1,000 moja. Good. Ehe. Mzee wa mitaa wetu hapa anasindikisha na 1,000. Haya. Wewe yako hii. Oburu. Ongen blasikia na le Oburu. Nangwenda ati ile nda 1 billion ngakaon. Ametuletea shilingi 200,000. Pia anafanya kwa ofisi yangu. Matata, ongen Matata? Ongen? Ametuletea pia, ni PA wangu, shilingi 200,000. Ehe, tuendelee. Wakili, rafiki yangu sana huyu wakili ametuletea pesa taslimu shilingi 800,000, 800,000. Luseno, asante sana my brother. Mtu wa mkono wa Mburu, Samuel Mburu kutoka Nakuru ametuletea shilingi 500,000, 500,000. Anamsindikisha na 30,000. Kanure, mheshimiwa wa Nakuru pia rafiki yangu amesindikisha na 30,000. Good. Ehe. Sawa. Haya. Huyu mtu mnajua yeye? Mongen Bitok? Kikure Edward Bitok. Ametuletea shilingi 500,000. Oyaje bichute? Ngumoro baji. Na rafiki yake mwenye siwezi sema jina sana kutoka kule Nairobi ametupatia shilingi 500,000. Yote inakuwa shilingi milioni 1. Asante sana. 20,000, huyu ni principal wetu wa Ngeria TTI. Ametuletea 20,000.